Ngoja, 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 ngoja.
Samahani dadangu, naomba nisaidie. Kuna watu wananikimbiza, wanataka kuniua. Naomba nisaidie dadangu, naomba nisaidie,
Dadangu, nawezaje kukusaidia ikiwa na mimi na hali kama ya kwako hiyo hiyo?
nisaidie dadangu, hata kunihifadhi tu, wataniua.
Siwezi.
Samahani dada, naomba nisaidie. Kuna watu wananikimbiza, naomba nisaidie, wanataka kuniua.
Wanataka kukuua? Umewakosea nini?
Sijafanya chochote.
Hapana dada, sina msaada na wewe. Wewe mwenyewe unaona hali yangu jinsi ilivyo. Nikusaidie nini?
Naomba nisaidie dadangu, hata hifadhi tu.
Sina msaada na wewe.
Kenapa tak tidur lagi, ha? Kenapa tak tidur lagi, ha? Kenapa tak tidur lagi, ha?
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ninaona mumeanguka kama vibudu. Ngoja, ngoja, ngoja. Hapa hatolewi mtu kafara. Kudadadeki. My name is Mwanji Boy.
Kuna nini mke wangu?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Ni ndoto gani hiyo?
Nimewaita ili tuweze kuzungumza machache.
Nadhani kuna kazi ya kufanya, tutaifanya kwa pamoja. Kuna mama mmoja ana kiumbe tumboni mwake, na kile kiumbe kinaonekana kina nguvu sana. Endapo tutafanikiwa kupata damu yake, tutakuwa na uwezo mkubwa. Hakuna kitu ambacho kitaweza kututisha, iwe waganga, iwe wachawi, tutapita tu. Sasa leo jioni tutakuwa na kazi ya kuweza kutoa kafara hiyo ya huyo mama mjamzito. Kwa hiyo jiandaeni vizuri, tukafanye kazi kiufasaha. Mnaweza mkaondoka.
Mke wangu, shida ni nini? Na ni kwa nini unalia? Na muda wote nilikuwa nakutafuta, kumbe uko huku.
Mume wangu, naomba nitafutie mganga anipe kinga mimi na mwanangu. Hali yangu inazidi kuwa ngumu.
Waganga? Mimi swala la waganga ni vitu viwili tofauti kabisa. Na hili swala sitaki lijirudie. Ushauri wangu mimi kwako, nisingependa uende kwa waganga, nikupeleke kwa wachungaji ukaombewe. Kingine, usipende sana kuamini waganga, na sio kila jambo ni lazima ulipeleke kwa waganga. Acha hizo imani potofu, hiyo itakuwa ni ndoto tu.
Kila siku zinavyozidi kwenda, nazidi kuota ndoto mbaya ambazo zinaashiria dalili mbaya ya hatari ya mimi na mtoto wangu. Naomba nitafutie mganga mume wangu.
Nisikilize kwa makini, nimeshakwambia ili jambo la waganga silihitaji humu ndani.
Naomba nipeleke kwa waganga mume wangu, nipate kinga ya mimi na huyu mtoto. Utatupoteza.
Yamebaki ni maamuzi kwako. Natumaini utakuwa umenielewa.
Unajua ni vizuri sana kumsikiliza mtu ambaye anapata shida, kwa sababu huenda yeye ndo anajua utatuzi ni kitu gani ambacho kitamfanya akae sawa. Kwa hiyo cha kufanya, hem, jaribu kumsikiliza mkeo na ufanye vile ambavyo yeye anahitaji. Huenda mkapata msaada mkubwa sana.
Sengo, ushauri wako ni mzuri, ila unaweza ukawa sio mzuri kwa wakati huu. Ni kwa sababu kuna vingi hauvijui. Hilo jambo nalolisemea la kumpeleka mke wangu kwa mganga, nadhani hilo ndio linaleta timbwili ndani. Na ndio hilo kila kunapokucha analelea nimpeleke kwa mganga. Lakini shida ipo kwangu. Mimi siamini sana waganga. Sababu hawa waganga kuna mengi ambao walishanifanyia. Kwa hiyo nikaondoa imani kwao kabisa. Nisingependa uweze kuniambia masuala ya waganga mimi.
Sawa, wazo langu ni zuri, ila sio zuri kwako wewe. Ni vizuri, lakini unajua Mwenyezi Mungu hajakosea. Kila kitu Mungu kakiumba kwa mbadala yake, na kila kitu unachokiona katika hii dunia kimeumbwa mara mbili. Ni Mungu mwenyewe ndo ameamua kuumba uchawi ili kutupa majaribio sisi binadamu. Na Mungu huyo huyo akaleta uganga ili watu wapate kusaidika. Sijui unanielewa. Sasa nakushangaa wewe unavyosema kwamba uwaamini waganga, hali ya kuwa tu Mungu amesema tu uamini uchawi upo. Na hata mitume, viongozi wa dini wanalogwa na wanasaidiwa na hao hao muda mwingine. Lakini wewe unasema kwamba hauamini uchawi. Sawa, wewe ni kipi unachokiamini ndugu yangu?
Nilipopanga kumpeleka mimi ni kwa wachungaji. Ni bora kaombewe. Sengo, ni kwa nini tunapenda sana kuamini waganga ikiwa waganga ni wanadamu wenzetu tu? Tunashindwa kumwamini Mungu wetu ambaye anatufanya mpaka sasa hivi tunapumua na tuko hapa. Kingine, kama unataka tuendelee kuwa marafiki, tudumu kwenye urafiki wetu, naomba uondoe hizi habari za waganga. Yaani kwangu zinanikera sana. Yaani nikizisikia unaninyima amani. Sipendi.
Sawa. Lakini pia mimi nakuona uko sahihi sana kusema kwamba tusiwaamini binadamu wenzetu. Kwa sababu hata huko unapotaka kumpeleka wewe mke wako, huyo sio roboti. Ni binadamu wenzetu. Kitu ambacho nikwambie ndugu yangu, mimi nawaheshimu sana viongozi wa dini. Baadhi, kwa sababu sio wote wana kalama hizo ambazo wewe unaziwaza katika kichwa chako. Unaweza ukampeleka kwa kiongozi wa dini ukawakuta viongozi wa dini wa TikTok. Ndugu yangu, utakuwa ni kula kwako. Na ukiumia utaumia mazima na utakuja unikumbuke kizazi na kizazi. Kwa hiyo kama unamtafuta mchungaji au unaenda kuwatafuta viongozi wa dini, basi hakikisha unampata kiongozi aliyekuwa sahihi, yasije akakukuta kama Yanga ukafa kiume. Na misemo yenu kwamba kamata, achia, sijui gusa, twende kwao. Alafu nawakuta wenzako wachawi au Waarabu wale wamekaa vizuri, wanakuambia kamata, shenyenta, zuia kwetu. Kitakulamba. Kitakulamba. Ushauri wangu wa mwisho, msikilize mkeo. Fanya kile mkeo anachokuambia. Kama utaona upande huo mnaoenda hauko sahihi, basi tafuta upande wa pili. Ila ukaenda huko kategemea tu huko moja kwa moja, kitakukuta kitu.
Mimi naamini mwanaume ni kichwa cha familia. Lazima uwe na msimamo na maamuzi. Na isitoshe wanawake tumeumbwa kwa ajili ya kuwaheshimu na kuwatii. Lazima akuheshimu na kukutii wewe ni mume wake. Hauwezi kukubali mwanamke afuate kitu ambacho wewe hauko ridhaa nacho. Wewe shikilia msimamo wako ule ule wa kumpeleka kwa mchungaji. Waganga sio watu wazuri. Wanaweza wakamzuru na kumpoteza kwenye njia yake iliyo sahihi.
Ni sawa. Shemeji, ushauri wako uko vizuri sana. Hata mimi mwenyewe napinga sana swala la waganga. Ila shida ipo kwa mke wangu. Yaani anaamini sana waganga kuliko hata Mungu wake. Na hasa ukimwambia umpeleke kwa wachungaji, inageuka kuwa ugomvi. Na ndio imekuwa gumzo ndani. Kila siku kila siku naomba nipeleke kwa mganga. Sasa mimi hilo swala silitaki ndani mwangu, kwa sababu imani yangu haipo kwa waganga hata siku moja.
Kama imani yako ipo kwa mchungaji, mimi nakushauri shikilia hapo hapo. Wapo wachungaji wazuri sana. Kwa mfano huyu mchungaji anaitwa Mwamposa. Anahudumia vizuri mno. Mimi na imani hiyo ndio njia sahihi ya kumpeleka mke wako. Waganga sikushauri kabisa na wala sikuungi mkono. Unaweza ukampoteza mtoto wako unajua.
Shemeji, ninashukuru sana kwa ushauri wako, maana ushauri wako ni mzuri sana. Na kuhusiana na swala la Mwamposa, namjua Mwamposa kwa sababu ni maarufu mkubwa sana hapa Tanzania. Kingine, nadhani unanijua vizuri. Misimamo yangu hata siku moja sijawahi kubadilisha. Itabaki ni maamuzi yake yeye sasa. Akubali kwenda kwa mchungaji au akae nyumbani aendelee na matatizo yake. Lakini mimi katu siwezi kumpeleka kwa mganga.
Basi sawa shemeji, ngoja mimi nikuache. Na kuombea kila kitu kikae vizuri.
Bora nilivyokutana na wewe ndugu yangu. Kuna jambo bwana aliko sawa. Hivi unamfahamu mke wa Niki?
Niki. Namjua. Ana mke wake mjamzito.
Ehe, huyo huyo ana mke wake mjamzito. Sasa bwana, kuna kitu hakipo sawa kwa mke wake. Maana nimesikia mke wake anaota ndoto za ajabu ajabu, mara anaona vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi alivyonifikishia huu ujumbe, nikahisi kabisa hapa kutakuwa kuna nguvu za kishirikina. Vipi, una taarifa yoyote juu ya hili swala?
Zipo, najua. Najua kila kitu.
Unajua?
Yule mwanamke ana kiumbe tumboni ambacho wachawi wengi na waganga wanakitaka. Wanataka kunywa damu ya kile kichanga. Lakini mimi nilishasema kama bado napumua, hawatoweza.
Sasa hawatoweza kivipi? Hali ya kuwa mimi sioni wewe kujihusisha na chochote juu ya hili. Ningekuwa nakuona labda unaendaga pale kwake, unafanya tu vitu vitu hivi, lakini sioni kufanya chochote ndugu yangu. Alafu leo hii unaniambia kwamba hawatoweza. Hawatoweza kivipi? Kwa sababu bunge la wachawi bwana likiamua kitu, mzee kama unang'oka unang'oka, anakung'oa mchana kweupe. Sasa wewe unasemaje kwamba unalishughulikia hili swala ya kuwa sioni chochote kufanya?
Tengo, my name is Mwanji Boy. Waswahili wanasema unapolala asubuhi, wenzako wanalala usiku. Kama una di mbili huwezi kunielewa, tumia di hizo mbili.
Hapo nimekuelewa kiutu uzima. Yaani unapolala asubuhi, wenzako wanapolala usiku. Ukilala wenzako wanaamka. Hapo nimekuelewa kiutu uzima. Sasa bwana, unapoeleza shida za mwenzako, hakikisha na za kwako unazitoa ili zipate utatuzi. Najua mimi niko na issue nyeti, issue private. Lazima niangalie usalama kidogo. Na jambo langu linanisumbua ndugu yangu. Mambo yetu haya, mambo ya mishenyento. Unajua tena Simba la Simba Sengo, napenda kushenyenta.
Nimekuelewa.
Kuna katoto bwana pale mtaani kananisumbua sana. Ni kazuri mno. Mpaka nikimuona mimi mwenyewe najisikia aibu, nashindwa kusema lolote.
Nilivyoona unahangaika unahangaika huku na huku, nikajua unataka mishenyento. Basi hilo limeisha. Kwa hiyo umekuwa timbulo.
Ehe, domo zege kina timbulo. Timbulo, timbulo, timbulo.
Timbulo mama, timbulo.
Timbulo, ehe, timbulo lili geto. Fanya kitu unifanyie kampango mpango ili nimpate yule mtoto nimshenyente. Nimshebelue. Ehe. Nipe jambo.
Wewe usiogope. Baadaye tuonane kijiweni.
Baadaye kwenye kijiwe. Nije kijiweni. Au sifeli.
Nakupa ukashenyente. Si mishenyento, utashenyenta.
Usifelishe mchongo.
Usiogope.
Sawa bwana. Bwana angalia usifeli bwana. Mimi nataka mambo ya shebele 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 shebele.
Usiogope, sikushenyenta. Lakini uoe.
Ha? Wewe unanishauri mimi nioe bei ya sukari uijui wewe? Sukari imepanda bei.
Wewe sio kufanya umalaya.
Ah, nitalifikiria hilo.
Umalaya tu kuoga. Chef, my name is Mwanji Boy.
Nadhani hakuna haja ya kusubiri mpaka usiku, maana hata mchana nayo ni siku pia. Hicho kiumbe mimi nakihitaji.
Msiniue. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Nisamehe.
Na hicho kiumbe ndicho kitakuwa chakula chetu kwa leo, na damu yake sasa itakuwa ni kinywaji chetu. Unaonaje hapo?
Kwani mimi mwanangu amewakosea nini?
Njoo mama, njoo kabla sijaghadhabika mama. Njoo, kuja hapa. We naye vipi hapa? Nani kakutuma uje hapa? Na mbona unakuja bila taarifa? Kuna nini?
Ngoja, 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 ngoja. Sikiliza nikwambie. Hiki kiumbe hamwezi ukitoa kafara. Labda mimi niwe nimekufa. Lakini ikiwa bado napumua, hamtoweza. Mtashindana, lakini hamtoweza. Na mwisho kitawalamba.
We dada, wewe nenda nyumbani. Niachie mimi huyo paka shume nidili naye.
Nyo, usiondoke wewe. Sikiliza nikwambie. Akiondoka huyu, wewe ndo utakuwa chakula chetu cha leo. Nisikilize we pimbi wewe. Umenitolea nyama yangu. Sasa wewe nitakugeuza kuwa kikaango cha leo. Subiri nikuonyeshe pimbi wewe.
Unataka kuniua? Ngoja. Usiniue. Ngoja, ngoja, ngoja. Kaanguka budu. Ngoja.
Nimewaita kwa jambo moja. Naona katika kazi yetu kuna mdudu fulani anajaribu kuingiza focus. Maana vita huwa ni mapambano. Ukubali kutoa damu, ukubali kumwaga jasho. Wala sivyo hatutatoboa. Na lile swala letu la kumtoa yule mama kafara imekuwa ni kizingiti. Lakini naamini tutatoboa kwa sababu sisi ndo masekretari. Hakuna kitu kitakachotukwamisha. Au sio jamani?
Ni kweli kabisa mkuu. Hicho kitu umeongea pointi. Hapa nilipo unaponiona hapa, nimetoka kupokea kombora kubwa sana. Swala letu kuna mtu ameliingilia. Kuna mtu anaitwa Mwanji. Huyu mtu sijui katokea wapi. Anaonekana kutukwamisha sana katika mipango yetu. Sasa basi, mimi sitolifumbia macho hili swala. Na kama mnavyoona ndugu zangu, tusikate tamaa mapema. Maana mwanzo wa safari huwa ni mgumu, lakini mwisho wa safari huwa ni mafurahio tu. Unaonaje Kibangule?
Kiukweli mimi siko tayari kuiona safari narudi nyuma. Nitapambana mpaka chozi la damu. Halafu kitu kingine, mimi napambana ili nije kuwa mkuu wa waganga hapa Tanzania na nje ya mipaka hapa Tanzania. Na kitu kingine, napambana ili niweze kuwa na nguvu kama za dragon. Niwe nabweka ah, ah, ah. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza, kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Afe beki, afe kipa, nitahakikisha na kunywa ile damu ya kitoto kichanga.
Wow, kijana, nimefurahishwa sana na maneno aliyoyasema, kwa sababu siku zote mpambanaji huwa haogopi. Hatuwezi kurudi nyuma, tutasonga mbele. Na naamini kama ni Mwanji mnayemsema, haijalishi awe Mwanji awe nani, nitamzika. Na hata mazishi yake hakuna atakayeyashuhudia. Nitamfinyanga finyanga. Mimi ni mtu mbaya. Nadhani tumeelewana.
Naitwa Mwasi. Samahani kwa kupotezea muda wako, lakini lengo kuu la kukuita hapa, nataka unisaidie kazi yangu. Kuna binti ni mjamzito na ule ujauzito wake una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu, na lengo langu kuu, jitahidi afe kipa afe beki, uhakikishe damu ya yule mtoto iko mikononi mwangu, uhakikishe kile kiumbe na kimiliki mimi. Kwa gharama yoyote ile nitakupatia, ili mradi ufanye kazi yangu vizuri. Na nimekuchagua wewe na imani utafanya kazi yangu ipasavyo.
Ni sawa Madam Mwasi, lakini hii kazi itakuwa ngumu sana kwangu kwa sababu hicho kiumbe kinahitajika na watu wengi sana. Si wafanyabiashara, si waganga na wala sio wachawi. Wote wanakihitaji hicho kiumbe. Sasa huoni kama itakuwa kazi ngumu sana kwangu?
Mimi sidhani kama itakuwa ni kazi ngumu. Mpaka nimekuchagua wewe, nina imani unaweza kuifanya vizuri sana kazi yangu. Na nipo tayari kukulipa gharama yoyote ile, ili mradi uifanye kazi yangu ipasavyo.
Basi sawa Madam Mwasi, mbele ya pesa hamna kinachoshindikana, na imani hiyo kazi nitaifanya, lakini Naomba uwe mzuri wa kunishawishi kwenye pesa zako, na mimi nitaifanya kazi yako kifasaha. Unaonaje hapo?
Kuhusu malipo hilo sijali. Basi niseme asante. Tutakutana wakati mwingine.
Mi kwangu maokoto tu. Naweza nikasaliti hata mke wangu kwenye pesa. We, nafanya kazi.
Jitokeze. Maana nishakuwa unanifuatilia muda mrefu. Kama kweli unaweza jitokeze. Familia ya Mwanjibo ushaona lini ikafuatiliwa? Kwa hiyo unanifuatilia. Na nani amekupa ridhaa ya kunifuatilia mimi? Unautaka eh?
Sikiliza niwaambie nyewe familia ya vichaa, wachawi mliolaniwa. Acheni kufuatilia mpango wetu. Sasa mkiendelea tutajua mbivu na mbichi.
Sisi sio waganga wala wachawi, ila tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia wale wenye matatizo. Sio kama nyie mnaohangaika kuua kile kiumbe kisichokuwa na hatia. Mkiendelea hivyo, kitawalamba.
Oh, sawa. Kwa majina naitwa Kibangula. Sasa basi, mkiendelea kufuatilia mpango, wewe na kaka yako, kama pua inavyoangalia ardhini, basi na miili yenu nitaipeleka ardhini.
Mkiweza. Wanachokitafuta kwenye familia ya sura mbili na Mwanjiboy watakipata.
Pole sana wifi yangu. Inaonekana hilo jambo lako ni jambo serious sana. Maana ukiona ndoto inajirudia zaidi ya mara mbili, basi ujue ina hatari mbele yake. Ehe, niambie wewe umejipangaje?
Tajipangaje wifi? Ikiwa kaka yako tu mwenyewe ninayemtegemea kwenye msaada hanipi ushirikiano wowote. Kila nikimwambia nipeleke kwa waganga, analetea habari za wachungaji.
Wachungaji? Jamani kaka, wachungaji tena? Sasa sikiliza nikwambie wifi. Hilo jambo linakusumbua wewe. Inabidi upambane wewe kama wewe. Ujipambanie mapema kabla mambo hayajaharibika zaidi.
Nawezaje kujipambania na hii hali wifi? Angalia hali nilionayo. Nawezaje?
Sasa sikiliza nikwambie wifi. Mimi nitajaribu kukaa na kakaangu, nitamuelezea, nitamuelewesha. Kama atanielewa ni sawa, ila asiponielewa inabidi tufuate imani unayoiamini wewe ili uweze kujisaidia. Najua huko mtaani nikiuliza marafiki zangu, mashoga zangu, hatuwezi kukosa waganga. Waganga wapo. Ila tuombe Mungu tupate waganga wa kweli, wasio matapeli.
Takushukuru sana.
Kwa sababu sina msaada naotegemea kwa sasa. Wewe ndio msaada pekee niliobaki nao.
Sawa wifi yangu, wala usijali.
Bora nimekutana na wewe, maana siku hizi naona unazidi kuingilia mipango yangu, unafuatilia kila ninachokifanya. Sasa basi, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna siku nitakuja nikuharibu vibaya.
Eh?
Nitakuja nikuharibu vibaya. Fuata mishe zako, achana na sisi. Sisi ni watu wakubwa. Kama ulijui hilo, itakugharimu.
Ah, ngoja, ngoja. Ngoja. Sikiliza nikwambie. Unajua kila binadamu Mungu amemuumba pua yake inaangalia chini. Kwa mantikio ni kwamba kila mtu duniani atakufa. Lakini ni bora mtu afe kwa wakati ambao alipangiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kufa. Ila nyinyi mmekuwa mkikatisha maisha ya watu, mnaua watu bila mipangilio, mnawaharibia starehe za duniani na shida. Sasa ni hivi, mimi sitokubali mtoe kiumbe cha yule mama. Yaani msipoacha huo mpango wenu wa kutoa kafara kile kiumbe, mimi sitonyamaza. Kama kuwaingilia, nitawaingilia, nitawaingilia mpaka nitawaingilia tena, mpaka mtakapostop jambo hilo.
Aha. Haunijui vizuri? Haunitambui?
Ah, ngoja. Unataka kuniua? Unataka kuniua? Ah, ngoja, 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 ngoja. Ameanguka Abudu. Chali chali. Wapinzani chali. Kaanguka chali. Umeonaje hiyo? Imeingia? Vipi? Nikuongeze? Chefu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mbona hai hai? Wapi?
Mguu umetoka nyumbani kwako. Hivi kaka, unawaza nini kuhusu swala la mkeo?
Wewe unataka niwaze nini? Kwa ushauri wako sasa. Ni kipi unafikiria ningekiwaza mimi? Sawa. Nisikilize mdogo wangu. Mi jambo ambalo nimemshauri wifi yako ni kwenda kwa wachungaji na sio waganga kama jinsi mnavyomshauri nyinyi. Naona tu mnamvimbisha kichwa. Nikimwambia hili alimkai.
Lakini kaka, unatakiwa uangalie ile jambo ni la kishirikina na sio swala la kwa wachungaji. Alafu pia unatakiwa uangalie imani ya wifi ipo upande gani. La si hivyo utampoteza yule mtoto pamoja na yeye mwenyewe.
Naona unataka kunipanda kichwani. Haya ni mambo ya kifamilia, naomba uachane nayo. Unaweza ukarudi nyumbani ukaendelea na majukumu mengine.
Lakini kaka,
Hakuna cha lakini, nimekwambia naenda nyumbani. Toka basi.
Kilichowaleteni hapa ni nini?
Kaka, nimeamua kumleta wifi kwa mganga kienyeji, na nimefanya hivi kwa sababu nimekuona wewe haujishughulishi kwa chochote kile kuhusu hili, ndio nikaamua kumleta hapa kwa lengo la kumuokoa yeye pamoja na kiumbe kilichopo tumboni. Lakini utanisamehe kama nitakuwa nimekukosea.
Hivi unajielewa unachokizungumza? Kinaingia akilini unachokizungumza na kuuliza? Majuzi nimekwambia nini? Wewe tumekutana pale nikakwambia achana na mambo ya kifamilia na hayakuhusu kabisa, ukae mbali. Lakini bado unazidi kunifuatilia. Yaani leo ndio umeamua kunipiga tukio kubwa sasa. Unaenda kumchukua wifi yako na kumleta kwa mganga. Mara ngapi nimezungumza kuhusu swala la waganga? Nimeshasema silihitaji nyumbani kwangu. Wewe ndio umekuwa mwanaume. Wewe ndio umekuwa kila kitu. Ndio unajua uchungu wa mke wangu, si ndio? Ila wewe unachokinitafuta wewe, sijajua unatafuta nini. Wewe ni mdogo wangu sawa. Salome ni mdogo wangu, ninakuheshimu. Lakini hapo unavuka mipaka. Na unakoelekea ni mbali sana. Hivi hata kama ndio kweli, ndio tuseme sasa mganga, haya nimekubali naenda kwa mganga. Mganga mwenyewe ndio huyu. Eh? Unaagizwa mganga, utaleta mganga huyu? Huyu si taira, zezeta kama huyu. Yaani huyu ni chizi. Alichobakiza sijui pengine anaokotaga hata makopo. Mke wangu, na akili zako zote timamu, mtu mzima. Unabebwa na wifi yako unaletwa kwa mataira kama hawa. Haya, huyu anakutibu nini? Ana dawa gani huyu? Amka twende. Ila wewe.
Sura mbili, naomba unisamehe sana mimi. Naomba pia umsamehe kakaangu kwa sababu haamini chochote kile kuhusu waganga wa kienyeji na hataki kabisa kusikia masuala ya waganga. Lakini wifi yangu ndo mwenye matatizo, anahitaji sana msaada wenu, na matumaini yetu yote yapo kwenu, wewe na kakako Mwanji. Sawa, mimi naenda.
Asante sana mume wangu. Ulijuaje kama nataka kitu cha baridi kama hiki?
Nilijua tu mke wangu, na ndio maana nikaamua nikuletee kitu baridi.
Asante.
Ngoja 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 ngoja. Usinywe hiyo juisi. Usinywe. Hiyo hapo hiyo. Hiyo ni sumu. Yaani kama ungekunywa tu ba tayari walikuwa wanaenda kunywa damu hicho kiumbe kilichoko tumboni. Na huyu mbwa unayemwona hapa, huyu sio wifi yako. Huyu ni mchawi. Hiki ni kigagula. Sema tu kimevaa sura ya wifi yako. Yule nani yule Salome.
Hisi ni juisi jamani.
Sio juisi hiyo. Hebu iangalie vizuri. Iangalie vizuri utakuja kugundua kwamba hiyo sio juisi. Umeona? Umeona? Yaani ungekunywa tu chali chwa, walikuwa unaenda na maji. Sikiliza we mbwa. Mimi nilishawaambia popote mtakapokuwa ni jino kwa jino, hatua kwa hatua. Hata mkiwa usingizini nitasinzia na nyinyi, lakini sitokubali kamwe mtoe hiki kiumbe cha Mungu kisichokuwa na hatia. Alafu tunakoelekea tutaanza kutumia vitendo. Sitowaonya kwa mdomo, nitaanza vitendo. Nyinyi mnataka twende jino kwa jino?
Nganga kwa nganga, baridi, hakuna noma. Labda ngoja nikuonyeshe. Ah, tepa. Ya. We mama, kuanzia sasa hivi kuwa makini. We una vita kali. Watu wanataka hicho kiumbe cha Mungu ambacho hakina hatia. Umeelewa eh? Kuwa makini.
Samahani, kwani wewe ni nani?
Amewezaje? Amewezaje? Hivi huyu Mwanji ni nani mpaka afuatilie mipango yetu? Au huyu mke wa Niki ni nani yake mpaka mlinde kiasi hiki? Sasa inafikia mpaka mimi naamua sasa kuvaa mwili wa mdogo wake na Niki, lakini bado amegundua. Atakuwa anaelekea kwa wifi yake, na ndio itakuwa njia rahisi mimi ya kupata kile kiumbe. Sasa itabidi nimtumie. Amenizalilisha mbele ya watu pamoja na mandevu yangu haya yaliyopauka kama manyoya ya mbweha. Laiti angetumia tu ile soda, alikuwa amekwisha. Na kile kiumbe tulikuwa tunakipata kiurahisi sana. Yaani kama kubeba tu gunia la manyoya. Yaani mimi najiuliza, ana nguvu gani mpaka ya kutushinda sisi? Na sisi ndo magwiji kwenye hizi kazi. Eh? Sasa mimi ninavyoona ni bora tudili naye yeye, tumfyatue kwanza ndo tuweze kufuatilia mambo yetu.
Mkuu, ina maana na wewe amekudunyua eh? Mimi niliwaambia alilipelekea moto, alilipiga kombola kubwa sana, alimanusura niue. Na nadhani tu kwa vile nilikuwa mwanaume strong, ndo maana nilimkwepa, lakini nadhani singekuwa hivyo mngenizika mimi.
Naomba mnisikilize. Mimi ni kamanda niliyoko vitani, silaha begani, hatua mbele. Sasa basi, kama mnavyonijua mimi Kibangule ni mzee wa kufyo fyo fyokora, kwa akileta shobo ni kumfyokora.
Umezungumza jambo zuri sana, maana mpambanaji huwa arudi nyuma. Tutapambana mpaka mwisho, yani mpaka tuhakikishe tunamweka chini. Kwa sasa tunaweza tukarudi, ila tujipange jioni tutakuwa na kazi hiyo. Itakuwa ni kazi maalum ya kumuua Mwanji, au sio? Tunaweza tukaondoka. Mrembo, umependeza sana kiukweli. Nimekuja kuchukua majibu yangu.
Nimeshakwambia sikupendi. Kwanza mimi nitazungumzaje na mtu ambaye haonekani?
Naona kama unazugazuga.
Kama unaweza kweli jitokeze nikuone.
Ah, kumbe unahitaji kuniona. Sawa. Ndio mimi hapa niko mbele yako. Kijana handsome Tanzania nzima. Nadhani hakuna mzuri kama mimi. Mtoto nakupenda. Nahitaji kuishi na wewe, lakini bado unazugazuga. Au unapenda kunisikia mimi napiga mikelele kama chula wakati wa masika? Oh, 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 oh.
Hivi wewe unataka nikwambie mara ngapi? Hivi wewe haujui kukataliwa eh? Eh? Mimi siwezi kuwa na mganga. Tena bora ungekuwa mganga wa kusaidia watu. Wewe sio mganga, ni mchawi. Mimi nitawezaje kuishi na mchawi?
Nahitaji majibu yangu.
Nakubali ukubali.
Sikiliza. Naomba unikome. Tena unikome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Usinifuatilie. Mpuuzi mmoja wewe. Mama.
Ah, mtu mwenyewe vula, alafu unanisumbua. Kula chuma hiyo.
Mama. Macho yangu mama. Mama, macho yangu. Macho yangu mama. Mama. Mama, mama, mama. Mama, mama, mama. Mama. Mama.
Wifi! Mbona unanikimbia wifi? Wifi!
Dada, aliyokufanyia hivyo unamjua? Hapana, simfahamu mdogo wangu. Ila kuna kaka fulani ameshawahi kunitongoza. Lakini mimi nilimkataa kwa sababu sikutaka kuolewa na mganga mimi. Yaani ni bora kwanza angekuwa ni mganga ambaye anasaidia watu. Lakini yule alikuwa anaonekana ni mchawi. Na ndo amenifanyia haya yote. Pole sana dadangu. Utakuwa sawa. Sema kwenye hichi kijiji wamejaa washirikina, wachawi, waganga. Hakuna hata mmoja anayemwamini Mungu. Hakuna. Lakini kwa sababu uko na mimi dadangu, nakuhakikishia utarudi kwenye hali yako. Utakuwa sawa. Pole sana dadangu. Kunywa maji.
Mume wangu. Mchawi. Mchawi. Mchawi huyu.
Huyu si ni Salome? Na si ni wifi yako huyu? Mke wangu. Naona kama hii hali inazidi kukuchanganya sana eh? Sasa kwa hatua uliofikia umefika hatua mbaya sana mke wangu.
Hey, wifi. Mimi nimekuwa mchawi leo. Alafu tumekutana huko na nikimbia, au jurumi hali yako. Una tatizo gani mke wangu?
Naona akili yake kwa sasa hivi haipo sawa kulingana na hali yake aliyonayo. Akitulia kwa baadaye unaweza kupata uhuru wa kuja kuonana naye, sawa eh?
Karibuni sana.
Hapa ndo kwa mganga Kasongo. Shida yote ile inatatuliwa. Nikiagua hapa unaitwa Nyaso.
Ndio.
Shida yako ni ndogo sana, ila ukifuata masharti unaweza ukapona. Kuna kitu ndakwambia ufanye hapa ili niweze kuongea na mizimu. Mkono wako wa kushoto utanipapasa kwenye ziwa langu la kulia. Wakati unanipapasa utaniita Kasongo mara tatu. Alafu zoezi likikamilika, kuna dawa nitakukabidhi. Haya, anza. Weka hapa. Hapo kuna ziwa. Haya. 1, 2, 3.
Kasongo nisaidie.
Mbona wewe?
Kasongo nisaidie.
Mbona wewe?
Kasongo nisaidie.
Mbona wewe? Sasa inaonekana hii tatizo limesababishwa na binadamu. Kuna mtu alikutongoza ukamkataa, alienda kufanya mapekecha. Ndio maana upo kipofu. Sasa huyu ndugu yako ni Mnyakyusa.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa nakuomba nje tukaongee vitu viwili tu, alafu tutarudi tena. Faisali, dada yako ana tatizo kubwa sana, na hilo tatizo kuna uwezo wa kupona. Kama unavyojua hakuna msaada bure. Ukitaka kupata lazima utoe. Unajua jinsi gani nimesubiria jibu langu kwa muda mrefu sana. Haba nikwambie kiufupi tu, ukitaka nimsaidie dada yako nilikuwa naomba nilae na wewe.
Sikiliza Kasongo. Yaani hicho unachokitaka siwezi kufanya. Ila kama ni pesa naweza kukupatia pesa yote ile unayoitaka. Ila kulala na mimi ni kitu ambacho hakiwezekani, never. Yaani siwezi nikatoa mwili wangu mimi eti kisa kumponea dadangu. Hivi mbona huna hata haya wewe? Siwezi nikatoa utu wangu. Ila kama pesa nitakupa, yani kiasi chochote kile utakachokuwa unakihitaji.
Sikia nikwambie, kama ningekuwa nataka pesa ningekwambia. Kama ningekuwa nahitaji mali ningekwambia. Moyo wangu una shida moja tu, kuwa na wewe.
Kasongo, mimi si kahaba. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumtibia dadangu na sio kinginevyo. Kama huwezi kumtibia dadangu, basi.
Kimewalamba, kimewalamba. Sala mbili. Angalia alivyolala, amelala budu kama mataira.
Ona mkuu wao hana hata habari, kajilaza rafiki, yupo kwenye kitanda sita kwa sita.
Kaachia ndevu utasema bibi kizee. Mimi niliwaambia Acheni vita na familia ya Mwanji Boy na sura mbili kitawalamba. Sasa sura mbili hii tuliowapa hii ni kama chai, kwa sababu tumewalaza kwenye maji. Sasa wakitoka hapa tunaenda kudili nao. Yanaamka, yanashtuka. Ai, ngoja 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 ngoja, mmeonaje hiyo? Kimewalamba. Acheni vita na watu msiowajua, mtauponza. Ai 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 ai, yanasepa, yanasepa, yanakimbia. Kazongo mbona wewe balingo nangae, Kazongo mbona wewe, mbona wewe, ayo yanasepa.
Chali chali.
Sasa sura mbili haya inabidi leo tuyape adhabu. Hii adhabu ya kulala kwenye maji bado haitoshi, twende tukadili nao.
Mkuu, mimi naona hili swala hebu tuliache kidogo kwanza, maana naona linakotupeleka tunaelekea kufa. Huyu jamaa sio wa kawaida jamani, huyu atatutoa roho. Mara ya kwanza alitupiga makombola, leo tena katulaza kwenye maji. Hivi hamuoni kama hiyo ni hatari kwetu? Hili swala haliwezekani. Mimi mkuu naogopa, naona tu hili swala tuliache. Kamoyo kananisonyota, kananiambia kabisa nitakufa. Tuache mkuu hili swala, nakuomba lakini.
Hapana, tutaonyesha udhaifu mkubwa sana na tutaonyesha uzembe mkubwa endapo tutamwacha. Hebu fikirieni, mtu ameweza kutulaza mtoni, ametulaza kwenye tope kama alivyo, hafla tuje tumwache tu kizembe kizembe? Na kama tulivyoahidi, tumeahidi tutapambana vita mpaka mwisho. Leo inakuwaje tunajitoa mapema namna hii? Haiwezekani.
Mkuu, hili jambo mimi naona liko sawa, kwa sababu haiwezekani sisi tukifanya mpango yeye anakuja kuharibu. Ona sasa, leo ametulaza kwenye maji. Hii inadhihirisha ni kwamba anatuzidi nguvu. Sasa mkuu, mimi nilikuwa naona hili jambo tuliahirishe kwa sababu huyu mtu ni hatari, anatuzidi nguvu. Kwa mfano mimi nilikuahidi kwamba nitaenda kumfyokora, lakini yeye ndo amekuwa kwanza kunifyokora. Lakini mimi naona hapa bora tu tujiendee nyumbani kwa sababu moto wake ni mkali sana. Yaani unaenda kumfyokora, yeye ndo anakuwa wa kwanza kumfyokora. Hapana.
Mimi nilikwambia ujiandae kabla hujaenda huko.
Nimepata mbinu nyingine, kwa hiyo msiogope na hilo.
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Hivi wewe mbona za mama eh? Unaniona mimi ngondilo? Unaniona mimi satilo eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama hujui, unapolala mimi ndo napoamka, na unapoamka mimi ndo napolala. Hivi wewe unanitaka nini kwenye maisha yangu? Hivi nyinyi mnataka nichukue hatua gani? Eh? Ina maana kuongea na mdomo nyinyi kwenu haiwaridhishi. Mnataka nifanye vitendo eh? Hivi kwa nini binadamu hampendi kusikia mtu akiongea na mdomo? Mnataka muone mtu akiongea kwa vitendo ndo mtaelewa? Acheni mambo ya kubipiana. Mimi nikisema nipige hapa, nitapiga na nitapiga tena, na hakuna mtu atakayeweza kuzuia simu yangu. Kwa usalama wako, kabla sijakulamba, jitokeze mwenyewe. Toka kwenye hiyo ndude, chapu. Mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe. Hivi wewe unataka nini? Eh? Kwa kwanza nilipokutana na wewe nilikuonjesha, lakini inaonekana hukushiba. Unataka nikuonjeshe zaidi eh? Unataka nikupe zaidi ya pale?
Hivi wewe unajisikia vizuri sana sisi kutulaza kwenye maji, si ndio? Yaani sisi watu wazima na ndevu zetu hizi tunajihisi tumelala kwenye 6 kwa 6 tamform, kumbe tunajikuta tumelala kwenye mto. Ulifurahi sana, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, kwani huyo mwanamke mwenye hicho kiumbe ni nani yako? Au pengine na wewe unakitaka kile kiumbe eh? Sasa sikia nikwambie, wewe ni ndugu yangu. Unaonaje tukiungana mimi na wewe tukitafute kile kiumbe eh? Tukikipata kuna donge nono sana. Kuna madamu mmoja aliniambia nikimpatia kile kiumbe atanipa donge nono. Sasa na wewe pia nitakushirikisha kwenye hiyo pesa, na wewe nitakupa kama unatafuta kwa ajili ya pesa.
Koma! Ongea na nani wewe mbwa? Ongea na nani? Sikia nikwambie, mimi sina tamaa ndogo ndogo kama mlizonazo nyinyi. Mimi ni mtu ambaye nimeumbwa na Mungu kuridhika na kile kidogo ninachopata. Na ndio maana nasaidia watu hata sijali hata malipo. Lakini nyinyi tamaa wajaa. Sasa nakupa onyo ya mwisho. Utakaporudia kuona hii sura mbele yako, basi jua kimekulamba. Toka, potea. Mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe. Sasa nataka niwape wembe wachezee. Na watachezea, watachezea, mwisho watachezewa.
Kaka, ukweli nimeumizwa sana wifi kuniita mimi mchawi, wakati mimi ndo nilikuwa mstari wa mbele kumpambania, kumpigania ili aweze kuepukana na matatizo anayoyapitia. Sasa najiuliza, kosa langu mimi ni kumpeleka kwa waganga au kosa langu mimi ni kuonyesha jitihada za kumsaidia?
Ni kweli mdogo wangu, lakini hata mimi mwenyewe hili swala linanichanganya sana. Tena sana tu. Yaani wifi yako sasa hivi hayupo sawa kama zamani. Mimi nashindwa kuelewa, sijui ni hii hali alionayo ya ujauzito ndio inamchanganya au pengine labda kuna mambo mengine ambayo hatuyajui sisi. Kwa sababu hivi karibuni ametoka kuniambia kuwa chanzo cha kukuogopa wewe, yani anakuhisi wewe ni mchawi, na chanzo cha kukuhisi wewe ni mchawi, kuna mchawi mmoja yuko hapa kijijini kwetu, alichukua sura yako sijui akaja katika uhalisia wako. Umenielewa? Mimi na wewe hatujui, hatuelewi kama kuna ukweli wowote, maana haya ni mauzauza. Kwa hiyo msamee tu, msamee wifi yako. Mimi nadhani tu ni hali alionayo, wala sio mengine.
Mimi nimemsamehe, ila kwa sasa hivi sitojihusisha na chochote kile kuhusu kumpa msaada. Labda niwe upande wako kuhusu kumpeleka kwa wachungaji.
Sawa. Nashukuru kwa kuwa pamoja na wewe mdogo wangu. Tena nimefurahi sana kwa kuniunga mkono leo. Maana nilikuwa najikuta mpweke, mimi ndo napambana. Lakini kama umerudi upande wangu, jambo jema.
Ni kweli nimejaribu kuangalia, dada yako ni mgonjwa sana, tena ni mgonjwa wa macho na amerogwa na mchawi, na huyo mchawi mwenyewe anamtaka kimapenzi, na mimi kuulogoloa huo uchawi siwezi. Anayeweza ni kaka yangu. Nikwambie kitu, unaweza ukaenda, kakaangu akija nitazungumza naye ili jioni uje, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa
Sawa sura mbili. Nategemea sana msaada kutoka kwako pamoja na kaka yako Mwanji. Mimi ngoja niende nikamwone dada. Akisharudi pia nitarudi.
sawa, pole.
Kwa nini nimefeli? Si. Nafelije kizembe mimi?
Kibangule, vipi? Mbona unajisonya sonya tu? Kuna nini?
Jobo, kuna mpango nilikuwa nimeenda kuandaa. Nimeandaa dawa zangu. Nilipofika kwa yule mke wa Niki, nikaanza kumpulizia dawa zangu. Nikapuliza ya kwanza, nikapuliza ya pili. Nilipokuwa nataka kupiga ya tatu, akashtuka. Nikashikwa na hasira, nikashikwa na hasira, nikashikwa na hasira. Nikaona sina budi, nikapotea. Yaani nimetoka huko ni hasira, lakini hakijapungua kitu. Maana ile dawa niliyopulizia, kama yule Mwanje asipofika pale haraka, basi kile kitoto chake tutaki. Nadhani unanielewa.
Kibangule, unataka kuniambia ule mpango ulikuwa unaelekea kufanikiwa?
Haswa.
Sasa nisikilize nikwambie kwa makini. Sawa? Huo mpango inatakiwa tufanye mimi na wewe tu wawili. Na tutakapofanikiwa kupata kile kiumbe, tutapata donge nono sana. Na tutakuwa matajiri wakubwa sana hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Kwa sababu nilikutana na Taita mmoja. Ni mwanamke fulani hivi, mrembo, mzuri, lakini pia ni maarufu sana hapa Tanzania. Akaniambia ana shida na damu ya kile kiumbe. Sasa akaniahidi endapo nitafanikiwa kumpatia ile damu ya kile kiumbe, atanipatia pesa za kutosha sana. Maana yake tutakuwa sisi matajiri, mimi na wewe. Lakini naomba tusimshirikishe mkuu wetu, maana naona mkuu anatufanyisha kazi ambazo hazieleweki eleweki. Alafu hata hivyo sisi tuko kwenye uchawi kwa ajili ya masilahi tu. Hata hizi pesa zinatutosha. Unaonaje hapo?
Jobo, yani unataka kuniambia tumgeuze geuze kama chapati? Yani unamaanisha tumsaliti?
Ondoa shaka Kibangule.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Nadhani utakuwa umefurahi sasa, maana umepata kile ambacho ulikuwa unakihitaji, na ili na uhakika kabisa umelizika kabisa na kitu ambacho umekifanya leo. Lakini mimi sina furaha na hichi kitu, sikifurahii kabisa, na sisikii raha yoyote ile kwa sababu sioni. Kwa hiyo Nilikuwa nakuomba kitu kama hutojali. Naomba tu nirudishie macho yangu tafadhali.
Kukurudisha kwenye hali yako inawezekana, lakini sio rahisi. Kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu mimi nimehangaika. Mpaka kukupata nimeamua kutumia njia hii ya kukufanya wewe kuwa kipofu. Sasa mimi naamini nikikurudisha kwenye hali yako ya kawaida utaanza kunizingua. Kwa hiyo nataka nikufinye finye kwanza, ikiwezekana nikutie hata ujauzito. Ndipo nitaweza kukurudisha. Au unaonaje?
Naomba kakaangu tafadhali nirudishie macho yangu. Nitakupa kila kitu ambacho unahitaji wewe. Nitafanya kila ambacho unataka nifanye. Nakuomba kaka, niko chini ya miguu yako.
Mimi nimeteseka mpaka kuja kupata leo. Nimetumia njia ndefu. Kwa hiyo naomba tu nikusindikize kwako kwa sababu mazingira sio sahihi.
Naomba nisamee sana wifi yangu. Unajua hili swala linanichanganya sana, kwa sababu jana alikuja mchawi akiwa na sura ya kwako, lakini pia alikuwa ameshika juisi, na kwa sababu mimi sina uwezo wa kuona nikajua ni wewe. Na nilipotaka kunywa ile juisi akatokea yule mtu ambaye huwa ananisaidia kila ninapopata matatizo. Lakini huyu mtu ananipa mawazo mengi sana. Yeye ni nani? Anatokea wapi? Na kwa nini kila ninapopata shida yeye hujitokeza? Nisamee sana wifi yangu, wala sikudhamiria kukuita mchawi.
Sawa, naelewa hali unayopitia kwa sasa, lakini ninachojiuliza, huyu mchawi alovaa sura yangu ni nani? Unajua unapitia mambo magumu sana wifi yangu. Kuna wakati nakaa chini natamani hata kulia kwa mambo unayoyapitia.
Yaani sipo mbele, sipo nyuma, sipo kushoto wala kulia. Nipo katikati. Sioni msaada wowote wa kunisaidia juu ya hawa wachawi kuhusu mimi na mwanangu, ila namwachia Mungu, maana yeye ndo anajua hatima yetu.
Ni kweli wifi, cha kukusihi tu, naomba usikate tamaa. Amka na uendelee kupambana. Na kingine, tumsubirie kaka aweze kuleta wachungaji ili waweze kukuombea, kwa sababu changamoto zinazidi kuongezeka siku baada ya siku.
Sawa wifi, asante.
Mganga Karunde, nimekuja ili tuweze kuzungumza kidogo. Kwenye kijiji chetu kuna mama moja mjamzito. Na yule mama kiumbe chake kilichomo tumboni kina thamani kubwa sana juu yetu. Kiasi kwamba tukipata kile kiumbe tutakuwa na nguvu kubwa, tutakuwa na uwezo wa kupita kila sehemu. Lakini sasa tumejaribu kufuatilia, inaonekana kama kuna kizuizi hivi. Yaani kuna mtu fulani analeta pingamizi. Na huyo mtu anayeleta pingamizi anaitwa Mwanji. Kuna jamaa fulani hivi ana tumbo tumbo hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba unisaidie kwa hilo, tuweze kumuua ili niweze kufanikisha kazi yangu.
Kwa nini mnataka kuua kiumbe ambacho hakina hatia? Na huyo mama mjamzito amewakosea nini? Na kwa nini msimwache huyo mtoto azaliwe aje yaone ya dunia? Kingine, mimi uganga wangu sio wa kuua watu. Uganga wangu mimi ni wa kusaidia watu.
Sawa unalolisema, lakini nahisi tu kwamba utakuwa haujui ile thamani ya kile kiumbe. Kile kiumbe kina thamani kubwa sana, kiasi kwamba sisi wenyewe hapa tutapanda hadhi. We mwenyewe hapo uganga wako utakuwa ni mkubwa, utaitwa mpaka nchi za nje. Hebu fanya utusaidie, na kama inashindikana, mimi nakuahidi nitakupa mzigo wa pesa yoyote utakayotaka, ili mradi tu tuweze kutimiza hiyo kazi.
Kumbe Kumbuka hii sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Kumuua Mwanji ni sana kuyatoa maisha yako sadaka. Kingine, kumbuka huyo mtu ana nguvu kubwa sana kuliko sisi. Nitakusaidia kwa kuwa umetaka nikusaidie. Hiyo kazi niachie mimi. Kingine, usisahau ahadi ulioniahidi.
Nimefurahi sana kwa maneno yako Mganga Kalunde, na mimi nikuahidi tu kwamba nilichokuahidi nitakitimiza kwa wakati. Basi mimi niondoke, tutaonana kwa wakati mwingine.
Kasongo,
Mbona wewe?
sitaki kuamini kwamba ili kosa umelifanya wewe. Kati ya waganga kwenye hiki kijiji nao waamini, wa kwanza ni wewe. Sijui umekuwaje Kasongo. Sasa hivi huwezi kutibia mpaka rushwa ya ngono. Kweli?
Sura mbili. Mbona unanishtua? Ni kosa gani hilo ambalo nimelifanya?
Kasongo, nasikia kuna binti mmoja alikuja na kipofu. Badala ya kumtibia kipofu apone, ukamwomba rushwa ya ngono.
Ndiyo. Hilo ni kweli kabisa. Ila unajua fikra mwenyewe ni binadamu. Na hisia kama binadamu wengine. Nahitaji kuwa na familia. Nahitaji kuitwa baba. Kabla ya kuja, yule binti anaitwa Fesali. Mimi nilimtongoza. Lakini baada ya kuja kwenye kilinge changu, nikaamua nitumie hiyo fursa kwamba niweze kulala naye ili niweze kuwatibu. Lakini mimi sikuwa na maana mbaya. Maana yangu mimi ni kumtaka tu yule binti awe mke wangu. Na kama pesa mimi ninazo. Ndio maana sikuwaomba pesa, nikaomba penzi.
Kasongo, umefanya kosa kubwa sana na umekiuka tamaduni zetu za waganga katika hiki kijiji. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi ulichokifanya, na kuomba jirekebishe, maana ukirudia sijajua kipi kitakukuta.
Mimi mwenyewe ni mganga. Mwenyewe natakiwa niwe natibiwa. Mwenyewe niwe natakiwa niwe nazagamua. Nataka kuitwa baba, niwe na watoto na familia yangu. Sijapenda.
Mganga Kalunde, kuna nini? Mbona kwetu?
Afadhali nimekutana na wewe, maana huu mguu nimetoka kijijini kwangu hadi kwenye kijiji chenu. Nina ujumbe wako.
Kuna watu wamesafiri kutoka kwenye kijiji hiki hadi kwenye kijiji changu. Wamekuja kuniambia wanataka kukuua.
Uniue? Ngoja, ngoja. Uniue kwa kosa gani? Mimi nimefanya nini mtoto wa watu? Kuna mtu nimemkosea?
Wanasema unawaharibia mipango yao. Kuna mama mjamzito wanataka mimba yake waitoe kafara, lakini kila wakijaribu kufanya kitu wewe ndo unayewazuia, na ndio maana wanataka kukuua ili waweze kufanikiwa kufanya mipango yao vizuri.
Kumbe ni hao. Nimeshaelewa. Kama hao nimewaelewa. Kwa hiyo kumbe wanamaanisha. Kumbe kweli wameamua kuanzisha vita na mimi eh? Kumbe kweli wanadhamiria kuniua.
Ina maana unawajua?
Nawajua. Nawajua. Si mmoja ana ndevu zimejaa kama mzee mzee. Nyeupe? Nawajua. Hao nawajua. Sasa kumbe nimegundua mtu kuongea kwa mdomo watu hawezi kukuelewa. Inabidi nianze kutumia vitendo. Sheria zetu haziruhusu kuua. Lakini naamini mtu anapokupanda kwenye kichwa akataka kukujua kiundani au kujua makalio yako na rangi gani, basi inabidi na wewe muonyeshe makalio yako ni meusi au meupe. Sasa hao inabidi niwaonyeshe. Nataka niue. Pengine wataniheshimu.
Jibu nililowajibu, nimewaambia waende, baada ya siku 3 warudi. Alafu kingine, mtu ukimuonyesha wema na akiendelea kukuonyesha ubaya, inabidi ufanye jambo.
Mganga Kalunde, wewe unanishauri nini?
Kuna kitu nataka tufanye.
Sale sale maua asiyejua kuchagua kabila lake.
Nilienda katika kijiji jirani, nimekutana mganga ambaye anajiita Mganga Kalunde. Yule mganga kiuhakika yuko vizuri sana. Nimejaribu kumwelezea shida yetu hii na nikamwomba aweze kutusaidia, tuone tunafanyaje, tunaweza kufanikishaje swala letu la kuchukua kile kitoto kichanga. Lakini nilimwona kama anataka kusita kidogo, ila baadaye alinipa majibu mazuri, akasema anaweza hiyo kazi. Na hiyo ni baada tu ya kumwahidi nini? Ya kumwahidi mzigo wa pesa. Kwa hiyo amenipa siku 3 ili aweze kujipanga, aone anafanyaje, namna ya kumuua huyu mtu. Kwa hiyo tutakaa leo, siku ya 3 tuende kule. Na sio hivyo tu, na nimemsisitiza afanye anavyoweza ili Mwanji aweze kuilamba ardhi.
Nadhani hilo litakuwa jambo jema sana mkuu, maana nimekuwa kila nikijaribu kuweka mitego yangu huyu Mwanji anakuwa anastuka stuka. Na hivi karibuni juzi kati hapo nilienda kumwekea mtego wangu, lakini nilimuona anarukaruka kama njiwa tetele wa porini. Yaani inamaanisha kwamba sasa hivi ameshazamilia vita kweli. Sasa mkuu, kama umeshapata mganga ambaye anaweza akatusaidia katika hii kazi, hilo litakuwa ni jambo jema. Na sasa moto atauona.
Samani mkuu. Maana hilo swali uliongelea, mimi ningependa kuuliza kitu kimoja. Vipi huyu mganga unayemwelezea masuala yetu unamwamini? Maana wasije kuwa wale waganga wa kuweza kufanya mpango wa kutufyokola baada ya sisi kuwafyokola. Vipi? Unasemaje hapo?
Iko hivi, mimi mpaka nimeamua kutoka kwenye kijiji chetu, ujue nataka kwamba tusifanye kazi ya kubahatisha.
Mume wangu, nadhani siku moja lengo lako ni kunikuta mimi nimekufa. Maana kila ninapokuambia niletee mganga, unaniambia habari za wachungaji. Hebu niambie, tangu umeanza kuwaamini hawa wachungaji wako na ukawaleta kwangu kuniombea, wamenisaidia kitu gani?
Mke wangu, upo sawa kulalamika hivyo? Upo sawa uongee jambo lolote kunihusu mimi. Lakini mke wangu, mimi nina imani utakaa sawa tu.
Yaani wewe kila siku utakuwa sawa, nitakuwa sawa, nitakuwa sawa kitu gani? Eh? Nitakuwa sawa kitu gani? Au lengo lako ni mimi kuniua? Eh? Kama unataka nife niambie. Kuliko kila siku kuniambia utakuwa sawa, utakuwa sawa, maana nikuletea wachungaji. Wachungaji gani ambao kila siku kazi yako kuamini? Kama hao wachungaji wangekuwa waratibu, basi mimi ningekuwa nimepona saizi. Angalia hali yangu inazidi kuwa mbaya. Na siku nikifa, damu yangu italia juu yako.
Upo sawa na una haki ya kuzungumza jambo lolote kwangu, kwa sababu inaonekana yale ninayoyaahidi hayatimii. Unataka kufika mbali sana mke wangu. Siku zote Mungu huwa hashindwi kwa jambo lolote lile, na majibu yake huwa hayaji haraka kama jinsi wanadamu tunavyodhani. Maana sisi tunapenda sana vitu vya haraka. Mke wangu, kitu cha muhimu kwako ni kuwa na imani tu, kwa sababu hata yule unayemwamini, hata huyo mganga ambaye unapigania sasa hivi nikupeleke, bila kuwa na imani, sidhani hata kama dawa zake zinaweza kufanya kazi.
Hi, kaka kaenda wapi? Nakafunga mlango.
Sura mbili.
Bora umekuja kaka. Maana nimefika hapa sijakukuta. Nikawa najiuliza utakuja saa ngapi.
Vipi, umekaa muda mrefu?
Hata sio muda mrefu sana.
Mimi nilienda kuchuma dawa.
Lakini kaka, taarifa umepata
Taarifa gani?
kuhusu mke wa Niki? Maana wale wachawi wameshafanikiwa kumloga. Na sasa hivi tumbo inamuuma sana. Na hofu yangu ni kuhusu yeye na yule mtoto wasije wakamuua.
Kuhusu mke wa Niki ninajua, ninaelewa. Ninaelewa kama tumbo linamuuma. Maana siku ile mchana naenda kumloga yule mchawi mganga mwenye manywele, mimi nilijua. Sema niliamua kukausha. Lakini kitu ambacho nilikifanya, hawezi kuchukua kile kiumbe wala hawezi kumua yule mama. Ila kwa sasa tumbo litamuuma kila siku. Asubuhi, mchana tumbo litambalasa. Unajua kwa nini niliacha sura mbili? Yule mume wake anadharau. Sisi tunahangaika usiku na mchana kumlindia mkewe na mtoto wake, anaita dharau. Hakuna kitu kiliniuma kama wewe kukuita taira, si familia ya mataira. Wakati tunahangaika kwa ajili yao. Asa kwa kuwa anaamini sana wachungaji, mwache aendelee kuamini. Ahangaike na wachungaji wake, wamlie hela zake. Atakapoona amemshinda, atatufuata, atakuja kuomba msamaha. Au kama atafanikiwa, basi maana jambo la heri tu ni kumuona mkewe akiwa salama. Inawezekana imani yake inamtuma sawa, kwa usiacha tukae pembeni kidogo. Sasa yule mume wake atakapoona kila siku mahangaiko ndani ya nyumba, atajiongeza, atatumia hadi mbili. Kama alikoenda huko kwa wachungaji atafanikiwa, haya. Kama atafeli, atakuja kutuomba msamaha. Sura mbili, kwangu fungulie mlango.
Unajua mdogo wangu, nimevumilia mpaka nimechoka sasa. Nimechoka kabisa mimi. Tizama, Huyo mtu alionifanya mimi hivi ndo amenigeuza kuwa chombo chake cha starehe. Kila anapohitaji mwanamke anakuja kunichukua mimi kichawi, anaenda kufanya anavyojisikia yeye. Nimechoka mimi, yaani ukweli kabisa nimekata tamaa. Yaani bora tu Mungu anichukue. Kwa nini mimi? Kwa nini kila siku mimi tu? Hapana dada, usiseme hivyo. Mwamini Mungu. Ipo siku utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Amini. Amini dadangu.
Pole sana wifi yangu, unapitia maumivu makali sana. Kwa hiyo kaka anasemaje sasa kuhusu hili? Bora ulivyokuja kaka. Hivi unawaza nini kuhusu hali ya wifi? Ina maana huoni anavyoteseka? Ulisema unamletea wachungaji, ukawaleta. Kwa hiyo wachungaji wamekuja kutibu au wamekuja kuongeza matatizo?
Upo sawa sana mdogo wangu, upo sahihi, useme lolote unalolitaka. Ni kweli wachungaji walimwombea, Lakini jua Mungu kuna wakati wake, wakati wake bado. Unajua Mungu wetu hachelewi.
Mungu wetu hachelewi? Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Mungu hachelewi. Kwa hiyo hili kaishaliwaisha, si ndio? Kaliwaisha. Angekuwa chelewi si angeshamtibu huyu, angekuwa amekaa sawa. Kaka, lolote likimkuta wifi yangu, iwe kupoteza maisha yeye au apoteze mtoto wake, nisikuone unatoa chozi hata moja, kwa sababu wewe ndio utakuwa chanzo cha matatizo yote haya. Pole sana wifi, utakuwa sawa tu.
Nilijua tu ni wewe sura mbili.
Umeonaje mziki wa familia ya Mwanji Boy? Nilikukanya lakini hukutaka kusikia. Umekionaje hicho kindumbwe ndumbwe? Hiyo ni trailer. Picha linakuja kamili.
Sura mbili, nilikuonya muda mrefu lakini hujataka kunisikia. Sasa mtoto mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Kama unataka kujua nini maana ya kibangure, nitakuonyesha. Na kitu kingine, huu moto unaowasha nina hakika utakuunguza.
Siku zote ukiona moto unawaka sana, jitahidi kuuepuka. Lakini ninachokiona kwako wewe, unalazimisha kupita katikati ya moto mkali. Sasa kuwa makini, ukiendelea hivyo utakuunguza vibaya sana na utakugeuza kuwa majivu chapu.
Huyu bado hajanifahamu, na kama hujajua mimi ni mzee wa kufyokola, endelea, nitakufyokola kabisa.
Ni mtu gani usiokuwa na utu? Ni mtu gani usiokuwa na huruma wewe? Eh? Hivi hata hujisikia hata aibu? Yaani umemfanyia binti ukipofu lakini bado unaendelea kumtendea mambo machafu. Hujisikia hata aibu wewe? Eh? Yaani wewe hufai kabisa kwenye jamii kuitwa mganga. Wewe ni mchawi usiokuwa na huruma wewe. Eh? Lakini yaani jamani, mimi nashindwa mpaka hata la kuongea. Lakini hayo yote unaoyafanya ipo siku yatakurudia.
Hivi nyie familia ya mazezeta, familia ya machizi, mnanitafuta nini? Mnanitaka nini mimi? Kwa nini mnakuwa mnazuia mipango yangu? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe na huyo mshenzi kaka yako nitawarekebisha.
Jaribu kama utaweza. Kama unaweza kuchezea huu moto sawa, lakini ninachokijua huwezi.
Kwa hiyo naona unanimudu eh? Kibinti kidogo lakini kitafuatilia mambo ya watu wakubwa. Hivyo unanifahamu mimi ni nani? Haunijui? Nitawafinyanga. Nitawafinyanga. Huyu kufikia kesho hata liona jua, labda sio mimi. Vipi mganga Karundu? Safari yetu tulikuwa tunakuja kwako, lakini nashangaa tumekukuta hapa. Vipi, ulikuwa unakuja kutupokea eh?
Ni kweli kama tulivyoelewana. Leo ni siku ya tatu. Nimejaribu kuongea na mizimu, imenipa ridhaa ya kumuua Mwanji, lakini ni kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo Karundu?
Inatakiwa mtafute sehemu ambapo kuna matope. Hayo matope mjipake mwili mzima. Mtakapopaka hayo matope, mtafanikiwa kiurahisi sana kumuua Mwanji.
Tupake matope? Kwa nini matope?
Hilo nadhani tusije tukapoteza muda. Mimi najua kuna mto sehemu, na kama maji tumeyavulia nguo ni sharti tuyaoge. Kwa hiyo ningependa tu mimi wapeleke moja kwa moja, lakini tuwe makini, kwa sababu yule mtu huwa anatokea muda wowote. Kwa hiyo tujipange kwenye kuogelea, atakapotukuta pale mtoni inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tunaweza tukaandamana, mto uko pale chini.
Mwili wote hauna nguvu,
Dada, usiseme hivyo. Jana nilikuwa kwa Mwanji, nikakutana na sura mbili, nikamweleza kila kitu kuhusu hali yako. Kanambia Mwanji amesafiri, yupo kijiji jirani anatibia, ila na imani leo ndo anarudi, utakuwapo sawa.
Sidhani kama hili linawezekana.
Hapana dada, utakuwapo sawa.
Vipi mkuu? Hapo vipi?
Au tuendelee?
Ah, ngoja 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 ngoja. Ah, kimewalamba. Kimewalamba. Hang hang hang. Sale sale maua asiyejua kuchagua kabila lake. Wanasema hivi nyinyi mnanichukulia baridi eh? Mnanichukulia poa poa. Ukitaka kumua Mwanji lazima uwe na di mbili. Sio kirahisi rahisi. Ah, mmependeza we. Umekaa kama ndumila kuwili, kama magurugudu.